Hapo zamani za kale, ama ukipenda in the beginning.
Awinja.
Yo.
Kuja mama. Nataka uende ukaniletee kibiriti, unga ya ugali, majani na maziwa. Sawa mami?
Sawa mami, niende kwa duka gani?
Ai, ati duka gani? Duka ni moja.
Kiberiti, unga ya ugali, majani na maziwa.
Mi nawaambia hizo enzi lazima ungekuram kila kitu umetuma, ndio ukifika kwa duka usisahau kitu. Lakini wapi?
Nataka kiberiti ya majani, unga ya maziwa na majani ya ugali.
Eish, epu angalia hiyo tabasamu. Hiyo ni tabasamu ya a satisfied customer. Has, miaka ikaenda. Sasa hapa nimeanza kukua mtu mzima, nimeanza kujua ile mambo ingine ya dunia. Halo mpenzi. Nimefurahi sana umepiga simu badala ya kutuma barua kwa anwani. Si unajua simu ni kama nusu ya kuonana. Ayo. Hapo nayo mpenzi unasema ukweli kwa sababu tunakumbuka hata Asina hata alisema nini. Pipi unastahili na bwana na bwana unastahili na pipi, kwa hivyo tunastahiliana. Aki mpenzi, unajua hii mapenzi yetu inafanya all our enemies are suffering. Hizo power zao za kishetani shetani zinasikata sikata. Aki mapenzi wewe. Kwa hivyo tukutane eneo yetu ya kawaida kwa supermarket. Ati unauliza supermarket gani? Aki mpenzi wewe, supermarket ni moja. Ai wewe, aki wewe unanipeanga meno. Bas, miaka ikaenda. Tumetoka Gateway General Store, sasa ikakuwa Naivas Save Your Money. Awaja.
Awinja, Awinja wewe.
Woi, mamangu alitushika kibaridi, ki cold play. Wow, what a journey from Gateway General Stores to Naivas Save Your Money and now the Naivas Supermarket. Alo. As you can see, hiyo muda yote Naivas imekuwa ikibadilika, lakini kama kuna kitu hawajabadilisha ni hii nguo yangu and them saving your money. Naivas is turning 35 years old and wherever, whenever unafanya shopping yako wanahakikisha they save your money. Na Naivas mambo ni dick.